Katika tukio la kihistoria lililofanyika kwenye mkutano mkuu wa 62 wa Kanisa la Waadventista wa Sabato Duniani uliofanyika mjini St. Louis, Missouri, Marekani, Mchungaji Erton Carlos Köhler alichaguliwa kuwa rais wa 21 wa Kanisa la Waadventista wa Sabato Duniani kwa kura 1721 kati ya wajumbe 1909. Mchungaji Köhler amepokea uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa wajumbe wa dunia nzima kwa mara ya kwanza katika historia ya kanisa, akiongoza huyu mpya anatoka Marekani ya Kusini, hatua inayotambulika kama hatua ya kupanua upeo wa uongozi wa kimataifa wa kanisa. Mchungaji Köhler alizaliwa tarehe 26 Juni 1968 kusini mwa Brazil. Alikuwa katika familia ya Waadventista wa Sabato na kufuata nyayo za baba yake katika wito wa kichungaji. Alianza huduma rasmi mwaka 1990 huko Sao Paulo, Brazil, akihudumu kama mchungaji hadi mwaka 1994. Shahada ya theolojia ni katika Chuo Kikuu cha Waadventista wa Sabato Brazil, yani UNASP. Uzamili katika theolojia ya kichungaji ni UNASP. Kwa sasa anaendelea na shahada ya udaktari wa huduma ya kichungaji, yani Doctor of Ministry, katika Chuo Kikuu cha Andrews, Marekani. Mchungaji Köhler amehudumu kwa miaka mingi katika nafasi za juu za uongozi kama rais wa Division ya Amerika ya Kusini kuanzia mwaka 2007 hadi 2021, katibu mkuu wa mkutano mkuu wa kanisa mwaka 2021 hadi 2025. Katika nafasi hizo alijulikana kwa msisitizo wake juu ya umuhimu wa umoja, mafundisho sahihi ya kibibilia na kujitoa katika misheni ya ulimwengu wote. Akizungumza baada ya kuchaguliwa, Mchungaji Köhler alisema huu si wakati wa mgawanyiko, misheni yetu itatimia pale tutakapokuwa pamoja. Akiwa katibu mkuu, alianzisha mpango wa kimataifa wa Mission Refocus unaolenga kuelekeza rasilimali na nguvu katika maeneo ya ulimwengu yenye changamoto kubwa za kimisheni. Kwa makanisa, waumini na viongozi wa Waadventista duniani kote, huu ni wakati wa kusimama pamoja, kuombeana na kuendelea mbele kwa mshikamano, tukimngojea Bwana Yesu Kristo kwa bidii na uaminifu.